Mwamini.
You are not supposed to be taught how to give.
Hutakiwi kufundishwa namna ya kutoa.
If you're giving as a believer,
Ikiwa wewe utoae ni mwamini,
depends on the message.
inategemea na ujumbe.
That's when you give.
Hapo ndipo unapotoa.
You are not a believer.
Wewe sio mwamini.
You are not a believer.
Wewe sio mwamini.
The Bible says he gave.
Biblia inasema yeye atoae.
No one gave him a message to give.
Hakuna aliyempa ujumbe au aliyemhamasisha kutoa.
He gave.
Anatoa.
Now, if you care, if you claim that the one that gives is in you, you're not supposed to be taught to give.
Ukikariri kwamba yule atoae lazima ni mtu ambaye ni mgeni au mtu mwingine.
Despite I don't hear Swahili that much, but he has missed my point.
What do you say? Can you repeat, sir?
Hallelujah.
Hallelujah.
We said that God is our Father.
Tunasema kwamba Mungu ni baba yetu
And he gave his only son.
na alitupa mwanaye wa pekee.
So now, since he gave his only son,
Tangia alipotupatia mwana wa pekee, tunasema yuko ndani yetu.
we are saying he's in us. We are not supposed to be taught how to give.
Hatuhitaji kufundishwa namna ya kutoa
Because the giver is in us.
kwa sababu apaye yuko ndani yetu.
Giving is not supposed to be you need to have millions, that's when you give. No.
Kutoa sio mpaka uwe na milioni nyingi kwamba unatoa, hapana.
Giving is not about money alone.
Kutoa si katika pesa tu.
You can give your time.
Unaweza ukatoa muda wako.
You can give your energy.
Unaweza ukatoa nguvu zako.
You say, today, since I don't have money, let me go and sweep the church.
Unasema leo sina pesa, na kwenda kusafisha kanisa.
Giving is in many areas.
Kutoa kupo katika maeneo mengi.
Now, whenever we talk about giving,
Wakati wote tunaposema kwa habari ya kutoa, kinachokuja kwenye fikra zetu ni hela tu.
what comes in our mind? The Bible says, give yourself as a living sacrifice.
Biblia inasema itoweni miili yenu kama dhabihu.
Who is this short, short guy in the Bible?
Nani yule mnamkumbuka mtu mfupi kwenye Biblia?
Huh? Zakayo. Do you know that that man,
Mnajua kwamba yule mtu
no one taught him how to give?
hakuna mtu aliyemfundisha namna ya kutoa.
The Bible says that when this man heard that Jesus is in town,
Biblia inasema wakati mtu huyu aliposikia kwamba Yesu yupo mjini, alienda akapanda juu ya mti.
he went and climbed a tree. He was listening.
Alikuwa anasikiliza.
When Jesus came next to him,
Yesu alipomuona
he told him, I'll come to your place.
akamwambia, nitakuja nyumbani kwako.
The man left the tree.
Yule ndugu akashuka kwenye mti akaenda nyumbani kwake.
He went to his place. Jesus went to his place.
Yesu akaenda kule nyumbani kwake.
Now, what I love about this is that when Jesus went to his place, he never taught that guy to give.
Kile napenda katika habari hii kwamba Yesu alipofika nyumbani kwake hakumwambia yule kwa habari ya kutoa.
It was himself.
Ilikuwa ni yeye mwenyewe.
He said, Father, I will give to the poor.
Akamwambia, Baba, nitawapa maskini na wale wote niliowaibia nitawapa maradufu.
To those whom I stole, I will give them times. Read your Bible.
Soma Biblia yako.
Jesus never taught this guy to
Yesu hakumfundisha yule ndugu kutoa.
Why did this guy thought of giving?
Kwa nini mtu alifikiria habari ya kutoa?
It is because he has met Jesus.
Ni kwa sababu alikutana na Yesu.
The day you meet him, you will not need pastors to tell you to give.
Siku ulipokutana naye hautahitaji wahitaji wachungaji kwambie kutoa.
The reason why you need us to tell you, it is because you have not met him.
Huyu wa yeye kushataka kuambie ni kwa sababu hujakutana naye, ndio maana unataka wakwambie.
Ooh. The prophet started well.
Nabii ameanza vizuri,
But now where is he going?
lakini anaendelea wapi? Anaendea wapi sasa?
That's where I was going.
Kuna mahali naenda.
That's where I was going.
Hiyo ndio njia naenda.
Hallelujah.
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 Amen, nimepumzika.
Amen, nimepumzika. Iko likizo.
Nimeenda wapi? Niko nyumbani. Niambieni rudi. I love you.
Nawapenda.
I love you.
Nawapenda.
Hallelujah.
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 What am I trying to say?
Ninachojaribu kusema,
If you are never taught,
ikiwa hujafunzwa,
you think what you're doing is right.
utadhania unachokifanya ni sawa.
Hallelujah.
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 When my father was saying that this year, which was last year, coming to this year,